Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, mwenye wingi wa rehma kwetu, ambaye katuwafikisha kuiswali swala hii ya asubuhi kwa jamaa. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali swala yetu hii na ailipie daraja 27. Baada ya hayo, kama ilivyo kawaida yetu, mara tu baada ya swala asubuhi hapa Kidoti Markazi Jitimai, huwa tuna darasa fupi kwa ajili ya kuelekezana yale mazuri ya dini yetu. Na leo hii tutazungumziana kuhusiana na naswaha za Luqmanul Hakim. Mada yetu itahusiana na naswaha za Luqmanul Hakim ambazo zina mwanga kwa kila mmoja kati yetu sisi. Kwa wazazi ni dira kwao, na kwa wale watoto ni mwelekeo kwao. Na tunataka nasaha hizi hata tukifika mwisho kila mmoja wenu iwe kahifadhi maana yake. Ni nani Luqmanul Hakim? Luqmanul Hakim ni mmoja miongoni mwa watu wema kwa kauli yenye nguvu, na kuna kauli kwamba alikuwa ni mtume. Vyovyote itakavyokuwa, lakini kwa vile kapewa hikma, basi mwenye kupewa hikma anakuwa amepewa kitu kilichokuwa ni bora. Sasa Luqmanul Hakim alioa na akawa na watoto, lakini siku moja alikaa na mtoto wake ambaye alikuwa ni mdogo, ambaye anampenda, na akamwambia nasaha hizi zifuatazo, ambazo na sisi kwa kila aliyekuwa ni mzazi ni haki yake kuzifahamu nasaha hizo na kuzifanyia kazi, na kwa kila yule aliye mtoto na yeye ni haki yake kuzingatia na kuzifanyia kazi. Luqmanul Hakim siku moja alimwambia mwanawe, ya bunayya, ewe kitoto changu, ya bunayya, ewe kitoto changu, idha raaita alqauma, utakapowaona watu. Ndo ninamwambieni nyinyi sasa, tumefahamiana. Idha raaita alqauma, utakapowaona watu, yadhkuruna Allaha, wanamtaja Mwenyezi Mungu mtukufu, wanasoma, wametulia, au wanaleta adhkari, basi fajlis mahum, kaa kitako pamoja na watu hao. Utakapowaona watu wanamtaja Mwenyezi Mungu, basi kaa kitako na watu hao, kwa maana kuwa pamoja na watu hao. In kunta alima, utakapokuwa kitoto changu una ilmu na umekaa na watu wanaomtaja Mungu wana ilmu, yamfauka ilmuka, ilmu yako itakuletea manufaa makubwa, kwa sababu itakuwa umeifanyia kazi pia. Wa in takujahila, na utakapokuwa ni mjinga hujui chochote, lakini umekaa na watu wanaomtaja Mungu, allamuka, watakuelimisha, Hata ukiondoka utakuwa umezingatia kitu katika ilmu. Kwa nini? Walaalla Allaha yattaliu alaihim birahmatihi, huenda Mungu akawaangalia kwa kuwarehemu, kwa kuwapa rehema zake. Fatusiba kamahum, rehema za Mungu zikakupata wewe pamoja na watu wale. Halafu akamkataza tabia mbaya, akamkataza mwanawe yule tabia mbaya, na alikuwa ni mdogo kama mlivyo nyinyi. Akamwambia, ya bunayya, ewe kitoto changu, idha raaita alqauma, utakapowaona watu, la yadhkuruna Allaha, hawamtaji Mwenyezi Mungu mtukufu. Wengine wanacheza ngoma, wanacheza bao, wanacheza karata, wamekaa tu hapo wanapiga mikelele wa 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 wa, kuzungumza zungumza. Fala tajlis mahum, usikae pamoja na watu hao. Kwa nini? In kunta alima, utakapokuwa wewe ni mwenye ilmu, yani unajua, la yanfauka ilmuka, ilmu yako haitakufaa kwa sababu umekaa na watu sio wao, wako kwenye mazungumzo yao tu ya kidunia na michezo yao ya kidunia. Wa in kunta jahila, na utakapokuwa ni mjinga na umekaa na watu wasiomtaja Mungu, wamekuwa wajinga, yazidadika ghayya, hali hiyo itakuzidishia wewe kupotea na kuwa ni mtu duni ambaye huna maana hata kidogo. Walaalla Allaha, na huenda Mwenyezi Mungu yattaliu alaihim bisukhtihi, akawaangalia kwa chuki zake, yani kwa kuwachukia watu waliokaa wanapoteza muda tu hawamtaji Mungu, na wewe ndo umekaa na watu wale. Fausibaka mahum, chuki zile zikakupata wewe pamoja na watu hao. Amekusudia nini Luqmanul Hakim juu ya nasaha hizi zenye hikma kwa mwanawe? Alichokusudia kwamba wewe tokea mdogo uchague rafiki mwema. Ukimwona mwenzako haendi madrasa, watu wameenda madrasa, yeye ametoroka, au adhana imesomwa haendi msikitini, usimfanye rafiki wala usikae naye. Umtafute rafiki mwingine, yule ambaye akisikia adhana na kuambia adhana hiyo twenzetu tukaswali. Yule ambaye wakati wa kwenda darasani anakwambia kwamba twenzetu darasani. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo nyinyi mtakutana na wenzenu wengi, hirimu zenu hawaendi madrasa, wamekaa wanacheza mpira, pengine wamekaa wanafanya mchezo fulani, au wamekaa wanacheza ngoma, wamekaa wanaangalia TV. Nyinyi msikae na watu hao. Tumefahamiana eh? Msikae na watu hao. Ina maana mnatakikana mupende mambo ya kheri mapema. Mimi mnayeniona hapa nilikuwa mdogo kama nyinyi, lakini nilikuwa mahali panaposomwa ninashiriki na ninakaa nikiwa mdogo, na wanaosoma ni watu wazima, na nilikuwa ninafahamu. Lakini ilikuwa yakitolewa mawaidha na shekhe mtu mkubwa, mimi ninakuwa nipo karibu, ninamwangalia na ninazingatia. Tumefahamiana eh? Nilikuwa nina marafiki wengi, lakini nilipowaona si marafiki wazuri niliwaacha. Wengine wamekuwa walevi, wamekufa wakiwa walevi. Wengine walikuwa ni wazinifu, wamekufa hawakuacha uzinifu. Wengine walikuwa ni tariku swala mpaka muda huu, na wengine wamekufa hawaswali na hali zao ni mbaya mbaya mbaya, na walikuwa ni marafiki wa hirimu moja kama mlivyo nyinyi kwa nyinyi. Tumefahamiana eh? Na maana wewe ukija ukimwona huyu inasoma adhana hataki kuenda darasani, basi usimfanye rafiki, unamwacha kidogo kidogo. Ukimwona rafiki yako anavuta sigara, mkataze, mwambie sigara haifai, Mungu kaikataza. Hataki, Basi unamwacha kidogo kidogo, kwa sababu kuna siku na wewe utavuta sigara na kuna siku utavuta bangi, na kuvuta bangi zoezi lake ni kuvuta sigara. Tumefahamiana? Itakuja fika wakati umekuwa mkubwa, pua yako iwe ni sawa sawa na tanuri la mikate. Unatoa moshi kwa nini? Kwa puani. Kwa hiyo mzingatie vizuri hizo nasaha tulizozisema. Kesho inshallah itakuwa ni zamu yenu kila mmoja azieleze nasaha hizi. Tutamuuliza, Luqmanul Hakim amemnasihi vipi mwanawe? Tumefahamiana? Tutakuja kumuuliza kila mmoja Luqmanul Hakim ni nani, na tumesema ni mmoja miongoni mwa watu wema. Kuna kauli Luqmanul Hakim ni mtume, lakini kauli yenye nguvu ni mmoja miongoni mwa watu wema ambaye Mungu kampa kheri kubwa, kampa maneno ya hikma mazuri sana kwa kila nyanja. Sasa alimnasihi siku moja mtoto wake mdogo, ujieleze kama hivyo. Alimwambia nini? Alimwambia, ewe kitoto changu we, utakapowaona watu wamekaa wanamtaja Mungu, na wewe sogea ukae pamoja na watu hao, kwa sababu ukiwa na ilmu, ilmu yako itakuletea manufaa, na ukiwa hujui ni mjinga, basi watakuelimisha, na huenda Mungu akawaangalia kwa maangalizi ya kuwarehemu, na wewe upo pale, rehema za Mungu zikakupata pamoja na watu hao. Kwa upande wa pili akamwambia nini? Ewe kitoto changu we, utakapowaona watu hawamtaji Mungu, wamekaa hawamtaji Mungu, wana mambo yao tu ya kimichezo michezo, maneno ovyo, wamekaa kwenye kijiwe wanazungumza tu hivyo wakicheka, wamekaa kwenye kijiwe, kazi yao ni kusengenya tu. Usikae pamoja na watu hao, kwa sababu ukiwa na ilmu umekaa na wajinga wasiotaka kuelimika, basi ilmu yako haitokuletea manufaa yoyote. Kinyume na pale umekaa na wenye ilmu, ilmu yako itakuletea manufaa. Lakini si hilo tu linaloogopesha zaidi, huenda ikawa wewe umekaa na wale watu wasiomtaja Mungu ambao ni wajinga, ambao watakuzidishia kupotea. Huenda Mungu akawaangalia kwa jicho la huenda akawaangalia kwa chuki, kwa sababu hawamtaji Mungu, wanamuasi Mungu, na wewe upo, chuki za Mungu zikakupata pamoja na watu wale. Kwa hiyo darasa letu kwa leo tutaishia hapa. Tutawaangalieni mmefahamu hamjafahamu. Kuna siku mtaondoka hapa, mtakuweko kwenu. Mkirudi kwenu tena isiwe mnazunguka tu huko kama kuku. Mkiona watu pale wamekaa darasani, wale watu wazima licha ya nyinyi, amka. Mkiona watu wale wanasoma, na wewe sogea ukae pale, utulie, usikilize, utafahamu. Umefahamiana eh? Usogee pale utulie, na wewe utafahamu. Na wakiandikwa wale kuwa ni watu wa kheri, basi na wewe unaandikwa kwamba ni mtu wa kheri. Wakiandikwa pale kwamba hawa ni watu wa peponi, na wewe bahati nzuri upo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mkiona watu wanamtaja Mungu, basi na nyinyi mnasogea, mnakaa kidogo pale, ili rehma za Mungu zikishuka na nyinyi ziwashukieni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan.
Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.